Omar Salum Mohamed, Kamishna wa Utamaduni Zanzibar. Haya, leo kwa bahati tulifanya ziara ya kuwatembelea wasanii wetu wakongwe wa fani mbalimbali. Tuliwatembelea wasanii wa fani ya mchezo wa kuigiza, lakini vile vile tuliwatembelea wasanii wa sanaa ya uchongaji. Miongoni mwa wasanii ambao tumewatembelea maarufu yuko mwanamke mmoja, mama yetu, bibi yetu, katika jina la mchezo maarufu anatambulika kwa jina la Bi Tele. Tulikwenda kumuona na tukamsikiliza changamoto zake mbalimbali alizonazo, na sisi tukatoa maoni yetu kwake yeye, lakini vile vile tukamuomba atupe nasaha zake na kuwapatia wasanii wa kizazi kipya nasaha, hasa wasanii wa maigizo, kwa sababu yeye alikuwa ni mwigizaji. Baadaye tukatembelea msanii mwingine wa mchezo wa kuigiza, lakini vile vile aliwahi kuwa ni msanii wa ngoma za asili, Bihadia maarufu, alikuwa anaitwa kwa jina la mchezo wa kuigiza Bi Kigunia. Yeye yuko Mambo sasa. Na vile vile tukataka kujua changamoto zake, lakini vile vile kumsikiliza naye kupata maoni kutoka kwake, maoni kutupatia sisi watu wa idara ya utamaduni, lakini vile vile kuwapatia wasanii. Naye akatupatia maoni yake kwa upande wetu, akatupa changamoto zake, tumezichukua na inshallah tutazitekeleza kadri ya vile tutakavyoweza, na zile ambazo haziko kwenye uwezo wetu tutazipeleka katika maeneo mengine mbalimbali na kwa husika. Lakini vile vile tulipata nafasi ya kuja kwa Bwana Sefu ambaye ni msanii huyu wa sanaa ya uchongaji. Huyu yuko karibu tu na jengo letu, yupo hapa pamoja na Kwerekwe. Na vile vile tukamsikiliza ana kitu gani anataka kutueleza. Kwa bahati akatueleza changamoto zake, pia tumezichukua. Kwa jumla wote tuliowapitia wasanii wametushukuru sana, wameshukuru serikali yetu, wameshukuru wizara yetu, wameshukuru idara yetu, na kutushukuru watendaji kwa jumla kwa namna tulivyowatembelea. Wamepata faraja kubwa, kwa sababu wanasema kwa muda mrefu masuala haya hajawahi kutokezea sana au hajawahi kuwatokezea. Kwa hivyo wamepata faraja, niseme wamepata faraja kubwa, na wametuomba kwamba tuendelee kuwapitia, ingawa tulieleza kwamba huu ni utaratibu wetu tuliojiwekea idara ya utamaduni, kwamba kila kipindi kifupi lazima tutawapitia tu wasanii wetu wa fani mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Niseme hii si mara ya kwanza, huu ni mwendelezo tu. Tumeshafanya ziara za namna hii mara chungu mzima, na tunazifanya Unguja, lakini vile vile tunazifanya Pemba. Mara hii tumefanya hapa Unguja, tumeanzia Unguja, lakini vile vile baada ya kipindi kifupi tutaelekea Pemba. Lakini vile vile si kwa maana kwamba tutakuwa tumemaliza. Kila baada ya kipindi kifupi, huu ni utaratibu ambao tumejiwekea. Na tumesema kwamba tumekusudia katika kila tutakapofanya tamasha letu la utamaduni wa Mzanzibari, basi pia miongoni mwa mambo tutakayokuwa tunayafanya basi ni kuhakikisha tunatembelea wasanii wetu pamoja na wajasiriamali wetu wa bidhaa za kiutamaduni. Kwa hivyo tumefanya ziara hiyo, lakini hatukufanya ziara ya maneno matupu. Tumefanya ziara vile vile na kuwapelekea kitu kiasi fulani, angalau kiweze kuwafariji, kwa sababu hakuna kitu bora kama kumfariji mwenzako, hasa iwapo mtu yule ameweza kukutunzia hazina yako, hazina yetu, kwa sababu wao wote hawa wametutunzia hazina yetu utamaduni kwa muda mrefu kabisa. Kwa hivyo na sisi tulisema kwamba lazima mcheza kwao hutunzwa, na sisi lazima tuwatunze. Kwa hivyo tumewapelekea tunza, kila mmoja karidhika, kafurahi na kamshukuru Mwenyezi Mungu na kaishukuru serikali yetu kwa jumla. Kwa hivyo tunasema tu kwamba kwa upande wa wasanii ambao hivi sasa bado ni wasanii wa kizazi kipya, ni wasanii wapya, ni wasanii chipukizi, na wao vile vile wajitahidi ili na wao ikifika wakati waweze kutembelewa. Lakini zaidi katika kufanya sanaa zao, tunawashauri waendeleze na kudumisha mila, silka, desturi na maadili yetu. Hichi ndio kitu cha msingi na ndicho kitu ambacho kila tunapofanya ziara huwa tunakisisitiza. Kila msanii anapofanya sanaa yake yoyote, jambo hili lazima aliendeleze katika sanaa yake. Haipendezeshi hata kidogo kwa wasanii wa Zanzibar kuchupa mipaka ile ya maadili yetu, haipendezeshi hata kidogo. Lazima tuhakikishe kwamba sisi wenyewe tunadumisha, kwa sababu kuna wageni wanaokuja Zanzibar, na wao wanapokuja, miongoni mwa mambo wanaojifunza ni kuangalia maadili yetu, kuangalia mila zetu, kuangalia utamaduni wetu. Kwa hivyo haipendezeshi kwamba sisi wenyewe ikawa tuna uharibu utamaduni wetu, tutakuwa tunawafundisha nini wageni wanapokuja katika nchi yetu. Kwa hivyo tunasisitiza Sana wasanii na tunawaomba sana wasanii wanapofanya sanaa zao, jambo hili wajitahidi kulizingatia, kulichunga na kulitekeleza. Si wasanii peke yao tu, lakini nimalizie kwa kusema jamii nzima, Wazanzibari sote kwa pamoja tuendelee kushikamana katika kuendeleza mila, silka, desturi na maadili yetu. Nakushukuruni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.